Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hatimaye siku ya leo tumeweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF limeweza kupanga ratiba ama makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo siku ya leo tutakwenda kuliangalia kundi ambalo klabu ya soka ya Simba wameweza kupangwa katika mashindano haya makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ifahamike Simba Sports Club wamefanikiwa kupangwa katika kundi D, ambapo kundi hili D Simba Sports Club watakutana na klabu ya soka ya RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco. Bila kusahau kwa upande mwingine timu ya soka ya Simba watakwenda kukutana na ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, watakwenda kukutana na timu ya USGN kutokea Niger. Kwa hiyo hao ndio watakaokuwa wapinzani wa klabu ya soka ya Simba katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa siku ya leo tutakwenda kukuchambulia kwa kina hizi timu tatu ambazo Simba watakwenda kukutana nazo, kwa sababu ukiangalia ni timu kubwa kwa upande huu wa Afrika na ndiyo maana zinakwenda kushiriki kombe hili la shirikisho katika hatua ya makundi. Ifahamike cha kwanza, ifahamike kuna mambo ambayo tutakwenda kuyashuhudia katika grupu D. Cha kwanza tutakwenda kuishuhudia dabi kati ya Ibenge na Simba Sports Club, kwa maana kwamba Florent Ibenge katika mechi zake za mwisho ambazo alikutana na Simba, huyu ni kocha wa RS Berkane akiwa na kikosi cha timu ya soka ya AS Vita, nyumbani kwake aliweza kupoteza kwa bao 1-0 kama unakumbuka katika ile klabu bingwa barani Afrika. Basi Ibenge alipoteza kwa bao 1-0, goli ambalo lilifungwa na Chris Mugalu katika msimu wa mwaka 2020 2021. Lakini ifahamike tutakwenda kuishuhudia bato kati ya Chama na marafiki zake wa zamani, yani Simba Sports Club. Ukiangalia Chama aliweza kuondoka Simba kama mfalme. Kwa hiyo kwa upande mwingine tutakwenda kuishuhudia bato kati ya Chama na marafiki zake Simba Sports Club. Bila kusahau katika kundi hili tutakwenda kuishuhudia ile bato ya Tuisila Kisinda pamoja na Joshi Onyango, ambapo ikumbukwe katika dabi za hapa Tanzania tuweza kuishuhudia mchezaji TK Master ama Tuisila Kisinda alikuwa bora sana anapokuaga na Onyango kwa kasi yake ile, basi huenda ikaenda kujirudia tena katika kundi hili D. Kwa hiyo kwa upande mwingine hivyo ndivyo vitu ambavyo tutakwenda kuvishuhudia katika hili group D. Lakini kwa upande mwingine ngoja tukwambie rekodi za Simba kuhusiana na hizi timu ambazo wameweza kupangwa nayo. Ifahamike Simba amepangwa na klabu ya soka ya RS Berkane, hajawahi kucheza nayo mchezo hata mmoja. Amepangwa na USGN kutokea katika nchi ya Niger. Simba hajawahi kucheza naye mchezo hata mmoja. Lakini Simba amepangwa na ASEC Mimosas, hii ni timu kutoka katika nchi ya Ivory Coast. Simba mwaka 2003 aliweza kucheza na klabu hii. Kwa upande mwingine akiwa ugenini Simba alifanikiwa kuondoka na magoli matatu, ambapo Mimosas alishinda goli 4-3, na Simba alivyorudi katika ardhi ya Tanzania Simba alishinda bao 1-0 dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande mwingine Simba katika uwanja wake wa nyumbani alikuwa bora na ugenini aliweza kuonyesha ubora kwa kuscore magoli matatu. Kwa hiyo kwa upande mwingine sasa ngoja tukujuze kidogo kuhusiana na hizi timu ambazo Simba ameweza kupangwa nazo. Tukienda kuichambua, RS Berkane ni miongoni mwa timu ngumu za zaidi katika nchi ya Morocco. Ifahamike hawa walishia kulitwaa kombe hili la shirikisho barani Afrika katika mwaka 2019. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa sasa wana kikosi kipana, wana wachezaji ambao wana uzoefu sana na mashindano haya ya kombe la shirikisho. Hata mwaka jana tuweza kushuhudia RS Berkane waliweza kushiriki mashindano hayo. Kwa hiyo wana uwanja mkubwa wa wachezaji ambao wameungana, na kwa upande mwingine watu wengi wanasubiria kuiona bato kati ya RS Berkane na kikosi cha Simba hususan katika uwanja wa Mkapa. Tukija kuiangalia ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, hawa cha kwanza ni hatari sana wanapokuwa katika uwanja wao, kwa sababu mashabiki zao wanapokuwa uwanjani wanashangilia kweli kweli, kama unavyoona kwa Mkapa timu inapokuja Simba wanavyoshangiliwa, basi ASEC Mimosas kwa Ivory Coast wana sapoti kubwa sana. Vile vile wana mchezaji wao chipukizi ambaye anafahamika kwa jina la Konate. Huyu mchezaji ana spidi sana, vile vile anajua kushinda na ifahamike ana mbio kweli kweli. Kwa hiyo wawa Onyango wajiandae kweli kweli kukabiliana na Konate. Lakini kwa upande mwingine Simba atakwenda kukutana USGN hii kutokea katika nchi ya Niger. Klabu hii si klabu ambayo ina uzoefu sana na mashindano, lakini ifahamike hawa ni mabingwa wa Niger. Tukiongelea mabingwa basi ni bingwa wa kombe lile la ligi kuu ya nchini Niger, na kwa upande mwingine wameweza kutolewa na Al Ahly. Tulishuhudia katika mchujo ule wa klabu bingwa waliweza kutolewa na Al Ahly. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni klabu kubwa ambayo kwa upande mwingine inakwenda kushiriki mashindano haya ikiwa na kingine inasifika kwa kuposesi mpira, yani wanaupenda sana kuchezea mpira wakiwa katika nchi yao, wanapenda sana kumiliki mpira, na kwa upande wao ni wachezaji, wana wachezaji ambao wana majina yanayoitika sana hapa Afrika. Lakini kwa upande wa Simba ni timu ambayo bado haijakuwa kimuunganiko kamili, kwa maana kwamba bado kuna wachezaji ni vijana ambao hawajazoea ule muunganiko wa Simba ambao tumeweza kuona. Kwa hiyo ni muda wa kocha Pablo Franco Martin kwa mara ya kwanza anakwenda kushiriki mashindano haya katika hatua ya makundi, basi kufanya sajili ambazo zitakuwa bora zaidi katika kikosi cha Simba ili kuweza kukiboresha. Lakini kwa upande mwingine watu wengi wanaamini Simba pamoja na klabu ya RS Berkane ndio wanaopewa nafasi ya kuvuka katika kundi hili D. Lakini kwa upande mwingine, ngoja tukwambie misimamo katika ligi ambazo timu hizi zinacheza. Ifahamike klabu ya soka ya RS Berkane katika nchi ya Morocco, wao wanakamata nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu nchini Morocco wakiwa na pointi 6, huku klabu ya ASEC kutokea katika nchi ya Ivory Coast wao kwa upande wao wana pointi 18 na ndiye anaongoza ligi kuu ya nchini kule Ivory Coast. Lakini kwa upande wa US Gendarmerie kutokea Niger wana pointi 20 na wapo nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Niger. Na Simba yeye katika ligi kuu Tanzania bara basi ana pointi 21, yuko nafasi ya pili. Kwa ukiangalia kipointi Simba ndo kawazidi wenzake, ana pointi 21, RS Berkane ana pointi 20, ASEC wana pointi 18. Kwa upande wa klabu ya Niger, kwa klabu ya US Gendarmerie wao wana pointi 20, wanakamata nafasi ya pili. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio story ambayo tumeweza kuletea uchambuzi wa kina kuelekea katika mashindano haya. Basi Simba wanakwenda kukutana klabu ambazo kwa upande mwingine ni klabu bora barani Afrika. Ukiangalia klabu ya RS Berkane ina uzoefu sana na mashindano haya, na ilishia kuchukua hadi kombe hili la shirikisho barani Afrika, huku ASEC Mimosas Ivory Coast basi wana sapoti kubwa sana kutokea katika nchini kwao, yani washabiki wao wanashangilia sana. Vile vile wana kijana mmoja msumbufu anaofahamika kwa jina la Konate. Na USGN kutokea katika nchi ya Niger, hawa wanasifika sana kwa kucheza vizuri na ndiyo bingwa wa kombe ama bingwa wa ligi kuu kule nchini Niger. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba anakwenda kukutana timu ambazo zimeshiba. Hakika kundi hili, kundi dini, kundi la kifo, kwa sababu ukiangalia timu zote kwa upande mwingine zinahitaji kufanya poa sana. Simba atalazimika kusafiri kwenda katika nchi ya Ivory Coast, atalazimika kusafiri kwenda Morocco, atalazimika kwenda kucheza Nigeria. Tunajua kabisa nchi ya Morocco kuna vipaji vingi, tunajua kabisa nchi ya Nigeria kuna vipaji vingi, Niger kuna vipaji vingi, bila kusahau katika nchi ya Ivory Coast kuna vipaji vingi. Kwa hiyo Simba ni muda wake wa kuonyesha kwamba yeye ni bingwa kimataifa, kwa sababu ukiangalia Simba yanasifika, cha kwanza ni klabu ya 5 barani Afrika kwa ubora, ni klabu ambayo ina mkwanja mrefu. Kwa hiyo ni muda wa Simba kukiboresha kikosi ili waende kufanya poa zaidi. Hakika viongozi wa Simba watakuwa miliona hili ya bwana. Huu ni uchambuzi wa kina ambao tumeweza kuletea kuhusiana na grupu ambalo Simba ameweza kutupwa katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Na ifahamike Simba ataanza kucheza mechi yake ya kwanza katika uwanja wa Mkapa, ambapo Simba mechi yake ya kwanza atacheza uwanja wa Mkapa na atacheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast tarehe 13 ya mwezi wa pili 2022. Na mara baada ya kumaliza mchezo huo, Simba tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2022 atalazimika kusafiri kwenda katika nchi ya Niger kucheza na USGN, na mara baada ya hapo Simba atakwenda kucheza Morocco na RS Berkane tarehe 27 ya mwezi wa pili 2022. Kwa hiyo mwezi wa pili wa Simba utakuwa ni wa kimataifa zaidi. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na kundi ambalo Simba amepangwa. Unamuona Simba akifika mpaka ama anaweza kuongoza? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.